Yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambapo tumeweza kukutana hapa katika sekta muhimu ya kilimo hususan zao la chai. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa anayoyafanya katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo. Na hapa nichukue fursa hii pia kumpongeza mwenyekiti wa mkutano huu ambaye ni Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ya kuleta maono haya ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayo yawe reality. Nitaka niseme hivi, mageuzi haya ambayo tunataka kuyafanya lazima wote tuzungumze lugha moja. Tusipozungumza lugha moja ya kutaka mageuzi haya tunaweza tusifanikiwe. Nilitaka niweke mkazo kwenye kitengo cha research. Kitengo cha research hiki kitatusaidia sisi kupata taarifa, tutapata data sahihi. Tayari tumeona changamoto kwenye presentations zilizopita kwenye kupata data, updated data. Tunasema data inatupa information, information inatupa knowledge, knowledge inatupa wisdom. Katika wisdom ndo tunaweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kitengo cha research. Kwenye data zilizokuwa presented, kwa mfano kwenye ukubwa wa mashamba, unaona kabisa kwa mfano kwenye maeneo yanayotoka Korogwe, uhalisia kidogo umetofautiana. Mashamba haya sasa hivi tayari yameshakuwa encroached. Zile square meters zinazotajwa hapa hazina uhalisia kwa maana ya kupata production ya chai. Kwa hiyo tukiwa na research center ambayo inatupa right information na right data itatusaidia. Hata hapa kumekuwa na maswali mengine ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti umekuwa ukiyauliza, pengine tungekuwa na hii research center ingekuwa inatupa hizi taarifa kwa usahihi wake bila kutegemea kupata kwa mtu ambaye pengine ana interest zake za kutoa hizi taarifa. Kwa hiyo hatutapata taarifa sahihi. Kwa hiyo naomba nitoe mchango wangu kwenye sekta hiyo. Moja kwa moja nizungumze upande wa Korogwe. Swala la bei limeshazungumziwa hapa na mapendekezo yalikuwepo, lakini mimi nizungumze kwa Korogwe kwa sababu hali ni tete kidogo, imeleta athari kwa Korogwe. Cha kwanza bei, kama alivyosema mapendekezo yalikuwa ni 400. Pengine tujue hii 400, haya mapendekezo yalitoka from nowhere? Hapana. Kuna kazi ilifanyika mpaka ikapendekezwa iwe 400, lakini haijaweza kuwekwa into practice, na ilikuwa ni kwa kuanzia, lakini tunaona inarudi kwenye 360, 380. Of course imeongezeka kidogo, si haba, lakini bado naamini kuna room ya kuweza kuimprove hii bei, kwa sababu hasa kwa hawa wakulima wadogo wadogo ambao tunaona maisha yao direct impact na maisha yao ya kila siku. Lakini nikizungumzia kwa upande wa wilaya ya halmashauri, tuna hii swala la mapato. Wilaya Korogwe katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri ya Korogwe DC, ukiangalia taarifa za mara ya mwisho imekuwa ya pili kutoka mwisho baada ya Bumbuli ambao na wao wanategemea chai. Na sisi na halmashauri ya Korogwe DC ni kwa sababu wameweka makisio ya mapato kutoka kwenye chai na mkonge kwa ajili ya hii 3% cess ambayo iko kisheria, lakini tunaona changamoto iko kwenye tafsiri. Sasa ifike muda ambao hii tafsiri sasa iwe wazi, hii sheria ikoje? Kama ni farm gate price unaambiwa hii chai haiwezi kuapply kwa sababu lazima iwe processed, basi kuwe na exception katika hii sheria kwenye haya mazao kama chai, ijulikane once and for all, ili isilete athari, kwa sababu inaleta athari mpaka kwenye mapato, inaenda kutengeneza hoja, kwa sababu makisio ni makubwa, wakija kukusanya hawayapati, lakini wameyaweka mpaka yamepitishwa na bungeni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Korogwe. Lingine ni hili la bei ambayo limeleta athari kiasi kwamba wakulima waliandamana na ikatengenezwa MOU. MOU ikaweza kuwatuliza kwa sababu mwekezaji ambaye ni Mohamed Enterprise aligoma, alisema mimi hii bei ikiongezeka Sitanunua chai kutoka kwa wakulima kwa sababu chai yangu inajitosheleza. Kwa hiyo wale wakulima nao waliweka mgomo kwa sababu wanahitaji kula. Kwa hiyo ifike wakati tuwe na uelewa wa pamoja. Mkulima au tuseme mnunuzi huyu asiwabane sana hawa wakulima. Lakini sasa hii MOU ambayo inachaji ambao wanatoa contribution ya shilingi ngapi? Shilingi 16 kwa kilo, bado inaleta athari, na halmashauri sasa inataka kutekeleza hii sheria, kwa hiyo bado inakuwa ni changamoto. Mimi mchango wangu ni huo, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwa Korogwe yamekuwa ni tatizo na hayajapatiwa mwafaka, kwa sababu hali inaendelea kuwa tete, na tayari kama halmashauri na kwa ujumla wilaya inaathirika, na hasa kwenye mapato na ushuru. Sheria kama ipo itumike, kama haipo au ni swala la tafsiri, basi tupate tafsiri sahihi ili kuweza kujua tunasimamia nini.